Naitwa Augen Joseph Mwingira. Mimi ni kijana kutokea hapa Songea. Upande wa Mantra imekuwa na manufaa makubwa kwenye taifa, hasa tukianza kwenye swala zima la utoaji wa ajira. Kuna ajira za moja kwa moja na kuna ajira ambazo ni za part time, lakini ajira zimebezi sana kwa wazawa, hasa kwa wale walioko kijiji jirani na mradi ulipo. Kwa hapa tupo kijiji jirani ambacho ni kata ya Likuyuseka Maganga. Wakazi wa Likuyuseka Maganga kwa ni watu wa kwanza kabisa ambao wananufaika na mradi kwa moja kwa moja kwa kupewa ajira. Na pia kulikuwa na program ya baadhi ya vijana wa kutoka hiyo kata ya Likuyuseka Maganga wamepelekwa shule kwa ajili ya kusomea mitambo, na hiyo ni fursa pia kwa wakazi hao wa hicho kijiji kwamba baada ya kumaliza masomo wanarudi hapa kama ma expert. Of course hiyo pia ni moja ya faida kubwa sana ambayo huu mradi kwa vijana hapo Likuyuseka wameweza kuupata. Lakini pia tusingepata wataalamu wapya kwa sababu mtu sidhani kama leo hii mwanakijiji wa kawaida angefikiria kwenda kusomea mitambo, lakini uwepo wa kampuni katika hili eneo umeweza kufungua akili ya vijana na kuona fursa ya kusomea mitambo. Kuna hawa wachache ambao wako denoted na Mantra, lakini kuna wengine naamini baada ya kuona hili wanaweza kupata exposure zaidi ya kuweza kuendelea na kujifunza wao binafsi. Hakika imesaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza vijana wa kuzurura mtaani, kutoa vijana almost 100 kuwasomesha kwa gharama za kampuni ni kitu kikubwa sana ambacho Mantra Tanzania imeweza kukifanya. Vile vile kwa uwepo wa Mantra Tanzania katika eneo hili tumeweza kupata faida kubwa kwenye swala zima la ununuzi wa vifaa. Vifaa vyetu sisi havitoki nje ya nchi, kwa asilimia kubwa tunatumia tunasema ni local suppliers, hawa supplier ambao wako hapa Songea. Mgodi unajengwa, watahitaji mota, watahitaji waya, watahitaji swichi, watahitaji taa. Mtu anaona ni fursa kuwekeza. Mfanyabiashara akifungua duka lake akaweka hivyo vitu, Mantra akiona uhitaji atakimbia Songea, ataenda kununua, ndio sehemu tulionayo karibu. Huu mradi kwa asilimia kubwa unaendeshwa na nishati ya mafuta, na nishati ya mafuta kwa siku ni kiwango kikubwa sana cha mafuta kinachotumika kwa sababu tuna generator zinazotumia kwa kuzalisha umeme. Hizi generator around kwa siku zinatumia karibia lita 100 na kitu. Tuna gari ambazo zinatembea, tuna mashine. Kwa hivi vyote tunatarajia tupate nishati ya mafuta kwa wingi sana, kwa sababu tukiwa tunatumia mafuta kwa wingi, tafsiri yake ni kwamba tunanunua, na ukinunua unalipa kodi. Ina maana serikali inapata faida, mfanyabiashara anapata faida.